Ni rafiki yangu tu toka miaka ya nyuma. Hasa ukiniambia nilianza vipi hata sikumbuki, lakini mimi ninachojua ni rafiki yangu, yani mwanangu ambaye tunasaidiana kwenye shida na raha.
Mara nyingi ni mara chache ukute msanii wa Bongo Movie na Bongo Flava wamekuwa marafiki kinoma noma, lakini kwako ni tofauti. Wewe una urafiki sana na IreneUwoya. IreneUwoya, urafiki wako ulianza nao vipi?
Hiyo mimi sijakaa mimi nikaandika kwenye ma Instagram yangu au wapi. Hiyo unaisikia kwenye vyombo vya habari, watu wa fashion Tanzania ndio wanakuambia hizo habari. Pita hata kwenye interview zao, interview YouTube wapi kote, watu wa habari na watu wa fashion ndio wanaleta hizo, akina nani wote watu wa fashion ndio wanaonipa interview zao za fashion, mimi nafanya, na wakipitia kwenye kurasa zangu. Mimi kuvaa ni sehemu ya maisha yangu, mimi ndo naishi hivyo. Umeona umekuja umenikuta hata ofisini, ukinikuta muda wote mimi navaa, ni sehemu ya maisha yangu. Yaani sijawahi vaga kushindana na mtu, ila waga ni sehemu ya maisha yangu. Yaani kwenye utafutaji wangu na sehemu ya kipato ambacho naweka kwa ajili ya kuvaa tu. Yeah.
Okay. Kila msanii au kila mtu yoyote ambaye anaonekana huwa anakuwa na mtu nyuma yake. Wewe mtu ambaye unavaa, tunafahamu utakuwa na designer wako. Designer wako nani mwanangu? Mwana nikiangalia mapicha picha anaona Ice vipi? Mbona kama anataka kuua hivi?
Mara nyingi sana mimi waga na ujue siku hizi nimekuwa mvivu wa kwenda kutembea kutafuta manguo manini. Lakini waga namtumia sana mdogo wangu Elifaya. So ujue Elifaya naye ni designer mkubwa, ndo designer anayehangaika kuvalisha sana wasanii kwenye mavideo. Kwa mara nyingi mimi namtumia yeye, nikishindwa kwenda sokoni namuagiza, ananiletea nguo ambazo nazitaka nzuri, nazichukua, ambazo sio nzuri anaweka huko ya. Hivyo ndio hivyo tunaishi. Sasa uzuri kwa sababu ni mdogo wangu kabisa, ni fundi wa hizi kazi, kwa hiyo siwezi kukosea
Sawa sawa, anakuzingatia.
sana, haijaitokea.
Mara nyingi ni mara chache ukute msanii wa Bongo Movie na Bongo Flava wamekuwa marafiki kinoma noma, lakini kwako ni tofauti. Wewe una urafiki sana na IreneUwoya. IreneUwoya, urafiki wako ulianza nao vipi?
Ni rafiki yangu tu toka miaka ya nyuma. Hasa ukiniambia nilianza vipi hata sikumbuki, lakini mimi ninachojua ni rafiki yangu, yani mwanangu ambaye tunasaidiana kwenye shida na raha. Yeah.
Mwanao ambao mnasaidiana kuna shida na raha. Naye akiwa kwenye matuatua mengi sana tutakuona pale IceBoy anachukua na wanaye wengine. Kwa nini labda, kwa nini wewe? Kwa nini labda asichukue wanaye wa Bongo Movie wenzake labda? Lakini mara nyingi tunakuona wewe na wengine labda wakina labda sema wakina wasanii wengine wengine wachache, lakini hasa unakuwaga ni wewe. Hata kwenye matua labda kuzunguka kwenye mbuga na nini tunakuonaga ni wewe. Hivi kwa nafasi hiyo iliyokupa, wewe unahisi labda ni upendeleo aina gani mzee wangu?
Hasa hilo mimi hata sijui, hilo mimi naomba kamuulize yeye, kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi eti nikamuuliza mbona Irene wewe una marafiki wengi, lakini ikifika kipindi cha kwenda labda kufanya michongo yako labda ya maana unanivutaga mimi, mimi siwezi yani kuuliza hivi. Hilo swali unaweza kumuuliza wewe. Siku ukibahatika kufanya naye interview unaweza kumuuliza pia, anaweza akakujibu kiundani zaidi kwa nini mimi ni rafiki yake. Mimi kusema kwa nini yeye ni rafiki yangu ni kwa sababu ni mtu wa faida sana kwangu. Yaani mtu fulani ambaye yani mtu wa faida in short, yani rafiki yangu ambaye mpaka unaona niko naye jirani basi ni rafiki yangu. Kwa hiyo na yeye labda na reason yake kwa nini waga ananichukua mimi kwenye michongo yake. Hiyo ana sababu yake, na ukipata nafasi ya kuonana naye unaweza kumuuliza. Yeah.
Sasa kwa marafiki ambao wamekuzunguka wewe, nataka kujua ni wengi ni wasanii au watu wa kawaida? Maana wasanii wengi utakuta wanasema mimi ni msanii, lakini sasa kwa marafiki wanaonizunguka sio wasanii, ni watu wa kawaida. Wewe kwako vipi?
Bana mimi sijui kwangu ni tofauti. Mimi na watu wa aina yote. Na watu wa Mungu, na walevi, na wavuta bangi, na watu wa kawaida, na wanangu wasanii kibao, na wengine sio wasanii kabisa. Na wanangu wengine ni machawa tu, wengine hata sio machawa. Yaani na wanangu wengi wengi wa aina tofauti. Yeah.
Speaking of chawa, chawa sasa hivi town hapa ukiwa msanii afu una chawa unaonekana kama labda namna gani, lakini wasanii wengi sasa hivi wana machawa wao. Tegemee Ice naye ana chawa wake hapa town.
Yeah, mimi siwezi kuwa na chawa. Sasa mimi chawa, mimi hela kumpa chawa naitoa wapi? Yaani mimi mwenyewe nahitaji hela muda wote niendeshe maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kubali eti mtu awe nyuma yangu ananitumikia mimi ambaye mimi mwenyewe nahangaika natafuta. Natamani nione mtu yoyote anatafuta kama ambavyo nahangaika mimi kutafuta. Yaani kama ambavyo nahangaika mimi labda kufanya muziki kila siku. Sitaki eti kijana mwingine awe nyuma yangu. Yaani yeye afanye chochote tu, yaani yeye ni chawa tu, anahangaika kila siku ananiangalia mimi ninavyohangaika ninavyofanikiwa, afu na yeye ndo aje afanikiwe.
Hiyo mimi kwangu sipendi na sina watu wa aina hiyo. Ila watu wengi niko nao, kila mtu anahangaika na michongo yake, anatafuta maisha. Wapo wanaopata wanapata, wanaohangaika kutafuta bado hawajapata, bado wanahangaika. Yeah, machawa mimi kwangu hasina.
Kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu wasanii wengi wameanza kutoa EP, album na nini na nini, lakini kwake Ice kama amepoa fulani hivi. Tegemee nini mwaka huu? EP au album?
Chochote kile nitakachojisikia muda wowote nitatangaza, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni mtu wewe unakaa unaandaa vitu vyako, ikifika muda utakuta pale kwenye my Instagram tunaweka alert zetu bwana, kesho kesho kutwa tunatoa kitu. Mambo ya kuahidi sana siku hizi imekuwa sio, kwa sababu vitu vinabadilika. Sisi hatupangi maisha, ujue. Unaweza ukaahidi natoa albamu tarehe 26, tarehe 26 ukaja msiba au ukaja hichi au kikatokea hichi. Kwa hiyo yani ni watu wawepo tu jirani na sehemu zetu za mitandao, watakutana tu na habari.
Ice sio mtu wa kutoa back to back. Hii nimekutana nayo sana wa mashabiki zako wengi wanalalamika. Kwa mfano ngoma ya Mona Lisa ulivyoitoa mpaka sasa kama ina miezi 10 hivi mpaka kuja kutoa ya Badman ambayo amefanya na Mawasama. Sasa hii kwako inakaaje? Maana washabiki wanategemea ukitoa ngoma lazima utoe tena back to back. Wewe mtu fulani wa kupoa, ukitoa ngoma unaipa time mpaka uje utoe inakuwa ni muda mrefu.
Muziki ni biashara mjomba, umeona? Kwa hiyo yani kama ni biashara, kuna muda mtu unaangalia, je, niwekeze hela, hela yangu itarudi? Kwa hiyo unaangalia, je, hela niweke kwenye biashara hii au tunapima. Ukiona nimekaa muda mrefu bila kutoa nyimbo, basi ujue yani sehemu ile hela ya kuwekeza kwenye muziki muda huo nimekuwa nimeikosa, labda nimewekeza sehemu nyingine. Lakini tunapambana nao, mbona watu tunawapa mawe hivyo hivyo kidogo kidogo, tunapambana nao, watu hatupotei sana kiasi hicho. Kwa sababu muziki nimekwambia ni sehemu ya maisha yetu na kuacha ni haiwezekani. Yaani tunapenda muziki na tushaamua kufanya hivyo, tushapoteza muda mwingi, tushaacha kazi kibao sababu ya muziki.
Muziki no life.
Yaani ndio ishakuwa hivyo yani. Yeah.
Moja kati ya comment ambazo niliona nikasema ngoja nichukue tuishi nayo hii. Pamoja na comment hii, kuna jamaa uliposti picha siku kama 2-3 nyuma zilizopita, lakini kuna jamaa akaja chini hapa akaandika, sijawahi jua kwa nini msanii mkubwa kama wewe una followers wachache, viewers wachache, hata sielewi ase. Kama umepigwa hilo pigo KO, wabongo washirikina sana. Najua IC Mnyamwezi, mambo ya waganga hayawezi, inauma but kaza brother. Kwani yeye ICE_BOY mwenyewe anasemaje? Mkimuona muulizeni, binadamu wanaficha ice kwenye maji. Hii hivyo hivyo iona kwanza, ukiona comment kama hii unafanyaje mzee? Wazo la kwanza kabisa.
Yeah, naona kwa sababu umeona kwenye mitandao pia mimi nimechelewa kufanya vizuri kwenye akaunti yangu. Akaunti yangu mimi iliibiwaga. Nakumbuka mwaka 2019 nilipotoa nyimbo na Stan, niliibiwa akaunti, nilikaa miezi kama 11 bila kuwa Instagram, imagine. Hapo katikati watu wanatoa nyimbo, wanatoa nini, wanatoa nini. Kwa watu wanapush vitu vinakupita tu account na account jue na zenyewe zinataka kulishwa. Account za Instagram zinataka muda, zinataka hela. Yaani muda wote uko active, unapandisha matukio, unapandisha picha, una activate watu. Kwa usipokuwepo mwaka mzima ina maana unaachwa sana yani. Watu wengi wanaweza hiyo account. Mimi nilihakiwa account yangu kwa mwaka mzima 2019 hadi 2020. Kwa hiyo ina maana 2020 huku mwanzoni ndo nimepata account yangu, ndo naanza kurudi sasa. Kwanza kuambia watu bana account yangu ndo nimerudisha jamani, ndo mpaka sasa hivi. Na account kuwa active haichukui muda mchache kiasi hicho. Kwa hiyo ina maana mashabiki ambao wananiambia account yangu haijachangamka sana, ina maana wanabidi waambie wenzao na wale wenzao waambie wenzao kwamba huyu jamaa bwana karudi, account yake ndo hii hapa. Yeah.
Sio kwamba ice amewekwa kwenye maji.
So hapana, haiwezekani. Hamnaga mambo hayo. Mtu hawezi kukulog eti Instagram yako au YouTube eti nini watu wasiview. Wewe uliye view mara moja mshtue na mwenzako na mwenzake views wanaongezeka, nyimbo inaiti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.